Ndugu wanahabari, kwanza ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kupambana na madhara ya uviko 19 zimewezesha nchi kupata mkopo wa masharti nafuu wa dola za Kimarekani milioni 567.25 ambao ni sawa na trilioni kwa hela za Kitanzania sawa na trilioni 1.36 kutoka Shirika la Fedha Duniani, kama mlivyosikia tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021 wakati Mheshimiwa Rais akizindua kampeni hii ya maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 466.78 sawa na asilimia 34 zimetengwa kwenye sekta ya afya kwa ajili ya kutekeleza afua mbalimbali za afya nchi nzima. Yaani hizi fedha ni za sekta yote ya afya, sio za Wizara ya Afya peke yake. Hizi bilioni 466.7, maana yake afya kuna afya kuu na afya nyingine iko TAMISEMI. Sasa kati ya hizo bilioni 466.78 shilingi bilioni 259.2 zitasimamiwa na Wizara ya Afya makao makuu, yani hapa, na shilingi bilioni 207.6 zitasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kutekeleza miradi ya afya katika ngazi ya halmashauri kwenda chini, ngazi ya vituo vya afya na zahanati. Lakini sisi afya kuu tutasimamia miradi hii kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mkoa. Sasa ni malengo gani ya miradi yanatakiwa kutekelezwa katika sekta ya afya chini ya Wizara ya Afya? Lengo la kwanza ni kuimarishwa kwa huduma za dharura, wagonjwa mahututi na wanaohitaji uangalizi maalum, mfano ajali, wamezidiwa, kama mfano mtu hajitambui, na hii itagharimu shilingi bilioni 254 kutoka kwenye ile toto ambayo nimeisema. Sasa utekelezaji huu utaleta nini? Kwa sababu mtu anaposema unajenga vituo vya dharura, unajenga vituo vya kusaidia wagonjwa mahututi, kama vitajengwa kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya wilaya, vitaweza kuokoa vifo vya wagonjwa mbalimbali kwa zaidi ya asilimia 20 hadi 40. Mgonjwa yoyote ambaye haihudumiwa vizuri katika eneo la dharura na mahututi ana uwezo mkubwa wa kupona hata akienda wodini, kuliko kama ambavyo mapokezi pale asipopokelewa vizuri na dharura ikawa attended kwa urahisi. Kwa hiyo impact ya hii huduma za dharura kuimarisha hizo na huo ujenzi ambao tutaufanya unaenda kupunguza vifo vinavyohusiana na magonjwa yote, sio COVID uviko 19 tu, kwa asilimia 20 hadi 40 ndani ya vituo kwa wale ambao wanakuja kulazwa pale. Kwa hiyo mnaweza mkaona jinsi gani ambavyo ujenzi wa hivi vituo unaenda kuboresha maisha ya wananchi wa kawaida. Tulikuwa tunapoteza wananchi wengi, mfano wana kiharusi, anakuja mtu amebanwa tumbo, ana uviko, ana kisukari, lakini yuko mahututi. Sasa tunaenda kuviboresha kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya wilaya ili tuweze kuokoa hivi vifo vya asilimia karibu 20 hadi 40 ndani ya vituo vya afya. Hilo ni la kwanza, ndio lengo la kwanza. Lengo la pili ni kuimarisha maabara zetu kwa ajili ya uchunguzi, mionzi, huduma za mionzi, radiolojia na tiba mtandao, na hii itagharimu bilioni 111.5. Bilioni 111.5 zitaenda kuboresha mifumo ya maabara, uchunguzi kama mionzi, radiolojia na maanisha x-ray, CT scan na MRI, na tiba mtandao, yani telemedicine. Vyote kwa pamoja vinagharimu bilioni 111.5.
Pia hii inamaanisha nini kwa wananchi? Kuweka haya maabara nyingi, kununua ma CT scan kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mkoa, tutakuwa na CT scan. Tutakuwa na MRI pia kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kanda. Lengo la tatu ni kuimarisha huduma za chanjo ya uviko 19 na elimu ya afya kwa umma dhidi ya ugonjwa huu kwa kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Na hii itagharimu bilioni 43.2 chanjo nchini. Nne, tunaenda kuimarisha miundombinu katika vituo vya kutolea huduma za afya, miundombinu kwa ujumla, na hii itaenda katika sisi ambao tunaoperate kuanzia taifa mpaka mikoa, lakini pia wenzetu TAMISEMI nao watashuka kuanzia wilaya mpaka level zingine. Kwa hiyo sisi tutafocus zaidi mpaka level ya mikoa, na hapa zitatumika bilioni 41.8.